Line Gospel Fest.
Napenda kutumia, wanasema kimya kikubwa kishindo chake ni kikuu pia. Tumekuwa kimya muda mrefu, Joshua Music ama niseme Joshua Ngoy, mwanzilishi wa Divine Worship. Divine Worship ni huduma ambayo inahusika na uandaaji wa matamasha ama ibada za kusifu na kuabudu. Mpaka sasa tunaenda mwaka wa 3 na imeanza 2016 mwezi wa 6 tarehe 26. Tangu mdogo natamani kuimba, sio kuimba imba, natamani kufanya huduma niseme. Na nilikuwa nimekaa tu siku moja, ilikuwa ni mwezi wa 3 2016 hiyo hiyo. Nilifukuzwa mahali nilipokuwa nasali bila sababu yoyote, nikiwa nimejifungia chumbani kwangu nachezea laptop. Nilitamani kufanya kitu cha tofauti, angalau watu wabarikiwe kupitia mimi. So nikakaa, niliita watu wachache akiwemo ambaye nitakuwa nafanya nao hii ambayo nimeandaa, walinielewa. Nikaambia natamani Roho Mtakatifu ananisukuma ndani yangu nifanye kitu hiki na kiwe tofauti kidogo Arusha na Tanzania kwa ujumla na nje ya Tanzania. Walinisupport. So ikaja hiyo jina Divine Worship. So ukiangalia Divine Worship hakuna wale wanaotokea labda ni wanaiga. Hakuna Divine Worship duniani, ni mimi mwenyewe. Sasa ukisikia Divine Worship kwingine, au wameigiza ama wameiga ama wamekopi kwangu. Yupo Ablen Sadok, yupo Bwana Desderi mdogo wangu, na wengine wachache watakuwepo, kina Dola walikuwepo na wengine wengi watakuwepo, wengi wengine si nimeshawasahau majina, ila bado wapo pamoja na mimi sana na watakuwepo sana tu kunisupport.
Unaweza kutuambia ni changamoto gani ulizipitia ulivyoanzisha hii Divine Worship mpaka sasa?
Siku zote mtu anayeanza anaonekana hawezi. Na nilionekana siwezi, lakini hawakujua kama na mimi nilitoka kwa Mungu kama Musa. Musa siku zote alionekana hajui kuongea, lakini vitu alivyovifanya alivifanya mpaka leo tunamsoma kwenye Biblia. So niseme changamoto zipo kawaida. Siku zote ukianza kitu watu watakuona labda umbo ili unaonekana. Sasa hivi nimenenepa kidogo, kipindi kile walikuwa wananiangalia, wanaona labda bwana mdogo anacheza anabipu. Lakini nishukuru Mungu kuna wapo wachache niliowashirikisha kabisa, wakaona, wakaniambia pia kuna changamoto zipo, utakutana nazo, bado sisi tuko tayari kukusaidia. Kina brother Abednego Hango na wengine na wengine wengi walinisupport sana, lakini waliniambia kwamba changamoto kwa vitu vizuri vipo, na ukitaka ufanye vizuri inabidi ukutane na changamoto ili uzishinde, ufanye vizuri zaidi. Tukiwa watu kipindi hicho ulikuwa mkubwa, sasa naamini kwa sasa hivi umekuwa kimya muda mrefu, naamini kuna kitu wanasubiria kitatokea nini, kwa sababu tumeshaanza kutangaza hivi, naamini wanasubiria kitu ama wanatarajia kitu kingine kikubwa zaidi ya vile mwitikio wa mwanzo uliokuwa. Divine Worship mwaka huu tutafanya Moshi, ila tunapambana tupate venue gani nzuri ifikike kwa wepesi na watu, na tutafanya tarehe 26 mwezi wa 4, itakuwa night campus. Kwa hiyo niombe ama nitoe rai kwa watazamaji wa BTV, wanaposikia tangazo hili ama na kuona, wasubirie kwa hamu na waje wakutane na nguvu za Mungu. Hakuna kitu kingine tunajenda nacho zaidi ya hicho. Wa kwanza kabisa kuna my brother mkubwa J Jonas kutoka Arusha, kuna Ablent Sadok, kuna Desderi, kuna Dola na vikundi mbalimbali, ipo We for Christ, kuna wengine ni The Fire Gospel Team kutoka Arusha pia, na wengine wengi bado tunaendelea kuwasiliana nao. Yawezekana tukapata pia kutoka nje ya Moshi na Arusha. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri majibu yao. Naamini kama ni wakati wa Mungu umefika, tutajumuika pamoja nao kusifu na kuabudu katika roho na kweli. Tarehe ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu 2019.
Kwa hiyo mapema unataka watu walijue hili swala ukaliachilia.
Yeah.
Hayo yote ameongea Bwana Joshua Music. Kama unavyomuona hapa tumemfuata na tumemkamata tu pale tulipomkuta, tukasema sisi hapa hapa, sisi na wewe. Lazima utuambie kitu gani ambacho umetuandalia na kitu gani ambacho unataka watu wakipate ndani ya mwezi wa 4. Anakuambia ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019 ameandaa Campus Night kubwa ambayo itafanyika hapa hapa Moshi, lakini venue utaisikia kutoka hapa hapa BTVONLINE. Endelea kuifuatilia, utapata mambo mengi sana kutokea hapa BTVONLINE. Lakini Watakao kuwepo J Jonas, Ablen Sadok, wote watakuwepo hapa. Kama unavyojua misebene nini itashushwa pale na mambo mengi mengi mengi, na yatakuwa ni live live, si ndio?
Ya kabisa.
Live live, mziki ni live live. Asante sana, endelea kuitazama BTVONLINE. Huyo ni Joshua Ngoy ama Joshua Music, amekuandalia jambo kubwa, usikose.
BTVONLINE Gospel Fest.